Hatimaye Dulla Makabila amefunguka mazito kuhusiana na alivyoachana na mke wake Naira wa Jua Kali, jambo ambalo limepelekea watu wengi kumwambia akome kwa sababu Dulla hakukaa muda mrefu na Naira kwenye mahusiano na tayari alimkuta Naira akiwa na mwanaume mwingine na akampokonya kwa mbwembwe kweli kweli, akakimbilia ndoa. Kwa hiyo watu wanamwambia ukome kwa sababu mwenzako hujui ni kitu gani aliumia kikubwa kwenye moyo wake. Kama unakumbuka, Dulla na Naira walifunga ndoa ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka huu 2023, na baada ya kuachana kwao ulisikika tu upande wa Naira kwamba Dulla amekuwa akimpiga vitu kama hivyo, lakini Dulla hakuwahi kueleza kwa upana kwamba ilichopelekea akaachana na Naira ni kitu gani, kwa sababu zilikuwepo story kwamba Naira amekuwa akimdate Romy Jones. Kuna mambo mengi yakaya yamesemwa, hatimaye Romy akajitokeza akakanusha, lakini Dulla hakuwahi kuzungumza. Hatimaye leo kupitia Instagram page yake kuna ujumbe mzito sana ambao ameuandika, naomba nikusomee hapa ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kilipelekea wakaweza kuachana. Kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha ya jicho lenye kutoa machozi na kuandika, mtu yoyote atakayekuja kunisikia nasema nampenda mwanamke yoyote, basi mtu huyo kama nipo naye karibu, yani uso kwa uso, basi namruhusu anipige hata makofi, sababu nimegundua mwanamke sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Haijalishi atakuaminisha kiasi gani. Nafikiri muda niliobaki nao ni bora nikautumia kupambania maisha yangu na kuhakikisha ninakuwa na hela zaidi ya hapa, ila sidhani kama ni sahihi kuwekeza tena hisia zangu kwa mwanamke yoyote yule tena. Huenda ikawa nilichelewa kuligundua hili, ila sasa nimeelewa, na sio kama nimeamua hivi kwa hasira, hapana, ila ni kwa sababu kwenye maisha yangu yaliyobakia mwanamke mmoja tu wa kumwamini, mwanamke ambaye niliamini atakuwa kwa ajili yangu tu na sio mtu mwingine. Hata kama tutapitia situation yoyote ile ambayo itampushi kufanya kitu tofauti, niliamini hawezi kuniumiza na hatokuja kuweza, ila kama yeye kaweza, basi hakuna ambaye atashindwa, maana yeye ndiyo alikuwa wa mwisho kumwamini katika maisha yangu. Nimeumizwa, nimeumizwa, nimeumizwa. Niseme nimeumia sana. Hii sio kiki wala trending za mitandaoni, ni maisha halisi. Kiukweli ninapitia kipindi kigumu sana. Nakumbuka Hassan Mwakinyo aliwahi kuniambia mapenzi kwake ameapa 5%, tena hata hizo 5 bado anaziona ni nyingi sana. Ila nimeamini sasa hata akinipigia simu tutakuwa tunazungumza lugha moja. Moyo wangu nahisi unawaka moto, naumia sana. Sitaki tena mapenzi wala mahusiano. Sitaki, sitaki, sitaki tena. Akainua mikono juu na kuweka zile emoji za kulia. Dulla anasema ameguswa pabaya. Yaani kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa amebakia katika maisha yake akimwamini. Kwa sasa hatakuja kuamini tena mwanamke, kwa sababu aliyofanyiwa na huyu mwanamke alijiaminisha ndiye atakuwa mtu ambaye atamfuta machozi, atafika naye mbali, lakini mwisho wa siku ndio imetokea hivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa wamepigia mstari kwamba hichi ndicho kilichofanya kaachana na Naira. Naira kamuumiza sana, kwa sababu mwanamke aliyekuwa anafahamika ni Naira aliyekuwa amefunga naye ndoa, na ndoa yao haikudumu hata kwa miezi mitatu, wakawa wameachana. Sasa baadhi ya mastaa na hata wasiokuwa mastaa wakaanza kumtukana, wakamwambia wewe una akili, yani wewe Dulla wa kung'ang'ana na wanawake mpaka lini? Miongoni mwa watu ambao walimshushua ni Gigy Money. Alimwambia move on mbwa wewe, sikupi pole, haki ya Mungu na kufata ulipo na kuchamba. Asa kwa nini yeye kakuumiza? Mimi rafiki yako sijawahi. Acha kujitia nuks kunguru, wewe si ni mrogaji? Aya akamroge. Nimeona pia comment ya Wolper Stylish, yeye alimwambia maskini shoga yangu umenidhalilisha sana, kwani nilikuwa sipatikani kwenye simu? Hebu ngoja nikupigie somo, sikuelewi kabisa, ila pole mzee mwenzangu. Haki tena nimecheka, pole na kupigia. Angela pia alimwambia bado hujasema, yaani mpaka useme. Kuna kipindi fulani zilitoka story kwamba Angela na Dulla Makabila wanaishi nyumba moja pika pakua. Baada ya muda mfupi ndio Dulla Makabila akawa amemuoa Naira. Kwa hiyo sijui urafiki umebakia au zile story za kuishi pika pakua zilikuwa za uongo, kwa sababu Angela amepata ujasiri wa kuja kumwambia kwamba bado hujasema na utasema mpaka ukome. Niliona pia comment ya Rushaina, yeye alimwambia nikajua unataka na wewe utoe asante dia ex. Sema nini mwanangu, una kitu.
Rushaina ametia chumvi kuhusiana na Manara. Kuna siku Manara alimposti Rushaina na kuandika asante DX. Kwa hiyo nadhani ameamua kutia chumvi upande huo. Batuli alimwambia kwamba bado hujasema mbwa wewe, hatuna pole za bure, kwamba hawezi kumpa pole. Niliona pia comment ya Dida alimwambia Dulla ushafeli ujue. Billnass alichekesha sana watu wengi baada ya comment yake, aliandika kwamba kaondoka mpaka na makopo ya mkorogo wake nini? Maana ukipataga mwanamke ana dressing table tu unatangaza kuoa. Sasa hivi anza kwenda kwenye cosmetics mwenyewe. Watu wengi sana walicheka kwamba mbona ameandika kwa maumivu hivyo, huyu mwanamke ameondoka mpaka na makopo yake ya mkorogo. Kwa sababu Dulla akishapata mwanamke ana dressing table, ana vile vipako vilotion lotion, anatangaza kumuoa, kwa sababu si unajua Dulla wanadai huwa anajichubua. Ndio maana Billnass akaamua kumtania kwa njia hiyo. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Watu wengi wamepigia mstari wakisema kwamba ameamua kueleza kile kilichotokea kati yake na Naira, kwa sababu siku za hivi karibuni ilidaiwa kwamba wamerudiana. Kwa hiyo mpaka leo hichi ndicho ambacho kinaendelea. Wacha tusubiri majibu ya Naira, atakuja kujibu kitu gani, alafu tutaweza kukuletea story hapa. Una ushauri gani kwenda kwa Dulla Makabila na ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.
Mi sina cha kuongea zaidi tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu ndoa ni jambo la heri. Kila mtu anatamani kuolewa, kila mtu anatamani kuoa. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu kikadumu, afanye wepesi basi.
Okay. Inawashangaza watu kuona mmekuwa tu kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana, hata miezi 3 sijui kama mmemaliza, ila tayari mmeingia kwenye ndoa. Vitu gani vimekuaminisha kwamba tayari huyu anafaa kuwa mume?
Unaweza ukawa na mtu kwa muda mrefu na msiingie pia kwenye ndoa. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini ni mtu sahihi na wakati sahihi.